Kwa hiyo nimepewa nafasi hii ndogo tu kwa lengo la kushukuru. Nianze kuwashukuru watu wa TPDC kwanza kwa initiative hii ya kuamua kutuongezea awareness sisi wanahabari. Najua hii ni programu ya nchi nzima, lakini kwa kanda yetu wanahabari wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ili tufahamu angalau, haiwezi kuwa kwa kina kwa mafunzo au kwa warsha tutakayofanya leo, lakini angalau tutajua nini hasa TPDC wanafanya, na kwa muktadha huo tunaporipoti habari zinazohusiana na masuala ya gesi asilia na mafuta, angalau tutakuwa tuna maarifa au tuna knowledge ambayo inaweza ikatuguide vizuri namna ya kuandika masuala haya. Kwa hiyo tuwashukuru sana watu wa TPDC. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mkuu wa wilaya ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa kwa nasaha zake nzuri. Na kama yeye mwenyewe alivyosema, alikuwa na noti hapa kwa kupitia utambulisho wetu. Kuna waandishi hapa zaidi ya 20, amini vyombo tofauti tofauti zaidi ya 20. Matarajio yetu ni kwamba kilichozungumzwa na mkuu wa wilaya na kitakachozungumzwa kupitia hii warsha ya masaa haya machache, tunatarajia kwamba kitafika kwa wenzetu kwa kupitia vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo isiwe tu kwamba tumekuja hapa kusikia na tulichokisikia hapa tunakiacha hapa hapa. Tujaribu sasa tuanze kuwaonyesha TPDC kwamba tumeanza kuyaelewa mambo wanayofanya kwa kuripoti kwanza tukio lenyewe la leo, ili watu wajue kwamba hawa watu wanafanya shughuli za aina gani. Kwa machache, mkuu wa wilaya, niseme asante sana kwa sababu kazi yangu mimi ilikuwa ni kushukuru tu.